Hapo
Itaongezwa moto. Kartellah amesema.
Ani, Lorenzo fanya kweli bana.
utakuja umuongezee sauti.
Usimnyime.
Lakini tuanze na Kwalanda. Kwalanda, weekend hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa shwari kabisa. Mimi nafurahi sana sababu kuna rafiki yangu anajulikana kama Cristiano Ronaldo atakuwa na funga ndoa mapema mwaka ujao. Atakuwa anafunga ndoa na mpenziwe anajulikana kama Georgina Rodriguez.
Georgina Rodriguez.
Lakini najua kwamba watakuwa wanaenda against kanuni za mila za ndoa. Inastahili waende waolewe kule Argentina, lakini Ronaldo amesema mimi ndio mwanaume. Nitakuoa kwa kijiji changu mahali nilipozaliwa. Sasa mimi nimefurahi sana wanaoa. Pia mimi naona kwamba mwaka ujao pia mimi nitakuwa natafuta pia mpenzi. Maanake nimekuwa nikimwona Kartellah Maicy katika mitandao. Kuna mtu amemshika na mpea joto. Mimi nimesikia waru, wivu.
Kiwaru.
Siwezi endelea kupata baridi peke yake.
Haya, Kartellah Maicy mwenyewe na anafurahi sana Kwalanda, anazungumzia weekend ilivyokuwa. Kwa hiyo umealikwa hiyo harusi?
Tayari nishapata barua na ndege tayari ipo, maanake unakumbuka sitakuwa tunafanya barua ni zile private only za chartered flight ya Madeira itakuwa kule mapema mwaka ujao, itakuwa invite only tayari.
Kwa hiyo umesema ni tarehe maandalizi ya kombe la dunia kabla hii
Nakumbuke Ureno iko karibu na Morocco.
Morocco.
So mimi nikitoka tu Africa Cup of Nations pale Tangier, navuka na meli Spaniel, niko Portugal.
Hii natamani angeifanya baada ya kombe la dunia na itokee muujiza au amechukua kama alivyofanya Messi kule Qatar. Lakini nawe Kartellah, weekend ilikuwaje?
Weekend imekuwa poa sana.
Na saizi nakupata vizuri. Lorenzo amekuja akaongeza sauti yako na
Angalau.
Lorenzo alikuwa anataka sana nimbembeleze. Huyu Lorenzo pia.
wajua ulivovaa kijeshi ulimtisha Lorenzo.
Unajua anaweza zubaa kidogo, anaweza lala ndani.
Na inalingana ni ndani gani, Kartellah Maicy.
Wewe sasa.
Utalala ndani.
Ndani.
Lorenzo is waiting for you.
Ndani ya kambi.
Ndani.
Ndani ya cabin. Ka weekend kalikuwaje?
Weekend imekuwa poa, nikianzia Friday. Pale wasi wakipigwa mavidevu ma left na ma right, imekuwa fiti sana.
Pale
Mass House.
Masas.
Mass House.
Kutoka hiyo Friday, Saturday, mambo imekuwa ni fiti. Imekuwa ni lua lala.
Na nafurahi na hata kabla tujaanza kipindi Papa Rocho
Yes.
Yes.
kidogo yupo nje ya mji na wiki jana na mimi huwa sipendi fitna, umbea na uchochezi.
Yes.
Huwa naweka mambo juu ya meza.
Vile inafaa.
Sitaki nipigwe nyongolo kama Lawrence utakavyompiga Lawrence. Ndio tuwakaribishe wasikilizaji. Wiki jana tutaangalia baadaye matokeo ya ubashiri.
Yes.
Yes.
Kwa Landa hapa na Rocho walisema you missed classes. So during predictions alimkopi Lucky.
Wote walikuwa wanafanana.
You copied each other.
One of you copy the other.
Hatujajua.
I think it's like you copied me.
Oh, index 15 haizi copy index 1.
Aje, ngumu sana. Ngumu sana.
Saa 4:15 ndio hivi tunakukaribisha, changamka ujumuike nasi. Kwa Landa mitandao inasemaje baba?
Yes. Kumbuka kwamba TV47 iko live kwenye Facebook, mtandao uko pale, ukienda pale unaweza changia kwa kutizama pamoja pia kuchangia na kutuma ujumbe pale. Kumbuka tuko na kitengo cha Call a Friend, unaweza tuambia ni nani ambaye ungependa kwamba tumpigie simu, mwarifu, tupate namba yake, tuambiwe ni nani kisha tutampigia simu. Pia kwenye YouTube pia tuko live pale, chat zetu ziko wazi, weza tutizama, weza changia, na pia kwenye X, TikTok pia iko live na mitandao ingine yote kabisa inakupatia manufaa ya kuweza kutizama na pia kusikiza.
Asante sana. Pia Radio 47 ukurasa wa FB uliothibitishwa, unaweza ukachangamka nasi pasina kusahau. Naona TikTok Radio 47 na hata X naona Radio 47. Ukurasa wangu ni Hassan Mwana wa Ali, wako ni
Kwa Landa Tony.
Kartellah Maicy all platforms.
na ukienda pale utaona picha ambazo kwa Landa naziona pia. Kwa hiyo karibu, anza kutuma, changamka nasi.
Yes.
Na awamu ya kwanza ni chambua game.
Chambua game, yes.
Tunaanza jioni hii vijana wetu under 17.
Walifanya vizuri. Nilikuwa na wasiwasi.
Manake
Nilikuwa na wasiwasi. Unakumbuka ile mechi ya kwanza, ile mechi yao ya dhidi ya Somalia, nikakuwa na wasiwasi nikasema
walifungwa wakatoka nyuma wakashinda, sio?
Nikasema Muluya ameenda kufanya nini? Lakini hizo game mbili Rwanda na hii nyingine South Sudan kushinda inamaanisha kwamba sasa angalau sisi vijana wameamka. Ilikuwa ni kama engine ya diesel inachukua time kushika moto, na ikishika moto imepambajuka imeenda.
Kartellah, tumeingia semis.
Yes. Yeah.
Vijana wetu under 17 wanaitwa Junior Stars, unaweza ukaona pale make jioni ya leo wamempiga South Sudan, sio?
South Sudan.
Yes.
Na una matumaini gani? Kwa sababu tunajua uzuri ukiingia semis kwa Landa unafuzu AFCON, Under 17, maana ni mataifa manne.
Oh, the last is the last four, correct?
4.
Yeah, the last four. Yes, you are right. Wanapata fursa ya kuingia kwenye Africa Continental.
Lakini Kartellah na Kwalala, tukiangalia mechi kama hizi, na nimeangalia hata soka la kinadada, tunajua Starlets wamesafiri kwa Algeria, mechi za kirafiki
Yes.
Yes.
tutaangazia. Mbona uwanja unakuwa mtupu kiasi hiki?
I think ukiangalia
Wewe naambia hizi mechi tuseme zingekuwa Kisumu, zingekuwa Nairobi, zingekuwa bwana, watu ni wachache sana kwa Landa, sio?
Sana wachache, wanatoka sehemu moja.
Huko Ethiopia vipi? Timu yao inapokuwa haichezi hakuna watu eh?
Unajua bado Amope, I think there are some countries hapa Africa bado hawaja embrace hii mpira ya kuanzia umri mdogo, like the under 17s, under 15s.
Under 15 years.
Bado watu wengi unapata wako na ile mentality ya mchezo ambayo inabamba ni ya wababa, ya watu, because ingekuwa ni Harambee Stars team, senior team hapa ingekuwa imejaa. I think watu wanafaa wajue, alafu pia recognition ikuwe ni kwa sana. Sasa hivi kuna team under 17 na national team wanafaa ma support watu wengi sana. Unajua mpira hii Kenya pia ulikuwa unajua vile ilikuwaga kitambo na Afrika.
Lakini Kartellah, hapa tunazungumzia pia mashabiki wa huko Ethiopia kunakochezwa haya mashindano.
Ethiopia.
Inapokuwa haichezi Ethiopia, na hili linatokea sana katika mpira wetu, inapokuwa haichezi timu ya nyumbani haswa bara la Afrika,
Wakuna
Mafansa wakuji.
huoni mashabiki eh. Lakini ungekwenda uzunguni,
Uzunguni kila mtu wanakuja wote.
Support, unajua kuna support ile, kuna country ambazo zina support nini yao yote, unajua wana support bora ni national team, wataingia pale stadi.
Wacha national team.
Huwezi compare nini hapa na huko majuu, because majuu ligi pia inaanzia, recognition inaanzia ukiwa wadogo, unaona? Kuna ligi ya universities, kuna ligi ya high schools. Kwa hivyo ni kitu alafu wazazi wana support sana. Kwa hivyo ni mtu anajua mtoto wangu akiingia national team, alafu kuna game, support inakuwa ni iko juu kabisa compared to other African countries. Unajua.